Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Pastor Joshua Kioko kutoka katika kanisa la Jesus Christ Power, na nimekuja kwako jioni ya leo nikiwa nimekuletea ujumbe ambao utakao kutia nguvu, utakao kutia moyo, utakao kusaidia katika nyakati hizi ngumu za maisha. Na ningelipenda nikuambie mpendwa, mambo haya yamekuja ili yapate kuongezea nguvu ya upendo wako kwa Mungu. Na ningelipenda nikuambie mpendwa, upendo wako kwa Mungu unaweza tu ukaongezeka wakati majaribu makubwa yamekushika ama yamekupata. Ningelipenda nikuambie kile kipindi Daudi alipita kigumu, wakati alikimbizwa na Sauli, wakati alikuwa akimwongopa Sauli, ndio alijua jinsi atakavyomwendea Mungu. Kwa bidii alimtafuta Mungu, alimpenda Mungu sana, alizidi kuzama ndani ya kujua mapenzi ya Mungu. Nami nataka nikwambie, mambo kama haya yanapotokea yanakutafuta jinsi utakavyo mtafuta Mungu na jinsi moyo wako utakwenda mbele za Mungu. Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wake wa kwanza na wa pili na wa tatu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ingawaje Daudi alifukuzwa na Sauli, ingawaje alipita wakati mgumu, Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mpendwa, sikia nikwambie, wakati hali ngumu ya maisha inapokukujia ama inapokupata, jifundishe kutafuta usalama mahali unaweza ukapatikana, na usalama wako hauwezi ukapatikana kwa kukaa na wakubwa wa hii dunia. Usalama wa maisha yako hauwezi ukapatikana kwa kuwa na uhusiano wa watu wa huu ulimwengu. Usalama unaweza ukapatikana wakati utasema kama Daudi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ukimwita Bwana awe mchungaji, ukimhitaji Bwana na utake awe mchungaji wako, ni mpaka umwendee. Daudi alimwendea Bwana na akamwambia shida za moyo wake, matatizo yaliyokuwa yamemshika, akawa amemuinvite Mungu katika shida zake. And I want to tell you this, ya kwamba hii shida haikuhitaji ukimbilie mambo ya hii dunia, haikuhitaji ukimbizane na mambo ya ulimwengu, haikuhitaji ukimbizane na watu wa hii dunia. Wengine watakuvunja moyo, wengine watakuinukia, wengine watakulaumu, wengine watakuwa na shida na moyo wako. Lakini Biblia inanionyesha ya kwamba wakati Daudi amepita maisha haya, ametafuta uhusiano wake uwe mzuri na Mungu, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza. Yeye Bwana atakulaza pale mahali ambapo patakuhitaji uwe katika amani. Bwana atakupeleka papo unapohitaji. Ulimwengu unahitaji amani katika dunia. Ulimwengu unahitaji neema katika dunia. Ulimwengu unahitaji mtu ambaye atakaye usaidia. Ningelitaka nikutie nguvu kwa kukuambia Bwana ndiye mchungaji wa maisha yako. Bwana ndiye mchungaji wako na hawezi akakuacha.
Kama utamhitaji na kama utahitaji msaada, ni mpaka umhitaji Bwana.